Dada, samani kwa usumbufu. Hujamwona mume wangu jamani, anaitwa Mzee Zumbe. Siku ya pili hajarudi nyumbani, ndo namtafuta yeye. Mzee Zumbe? Mzee Zumbe yupi? Mi Mzee Zumbe ninayemfahamu ni yule babu mwenye mimvi kichwani, labda kuwe na Zumbe mwingine. Ndo huyo huyo, siku ya pili hajarudi nyumbani na sijui yuko wapi. Dada unalo wewe, kumbe yule ni mume wako. Mara ya mwisho Mzee Zumbe nilimuona akiingizwa kwenye hilo jumba la kifahari na ZUWENA. Unasemaje? Yaani leo lazima nikate mtu masikio. Yaani kwa jinsi unavyonipa raha na utamu wewe mwanaume, hapa ndani siwezi kukuachia utoke.
Kama wanipa pesa mi hapa ndani sitoki. Yule mwanamke nikirudi nyumbani naenda kumtuliza na pesa, wala hatanipigia kelele tena.
Usijali kuhusu pesa we babu, mimi nina pesa hadi zinanishinda matumizi. Nitakupa kila kitu unachokitaka kwa sababu unanipa raha we babu, sijapata kuziona kwenye maisha yangu. Babu unakata viuno wewe kama nyoka anakonda. Nakwambia hapa ndani sikuachii utoke. Zumbe, ni uchafu gani huo unaofanya mume wangu? Yaani mimi wakunichanganya na huyo kimada kweli?
Mke wangu, nani kakwambia mimi nipo huku?
Kwanza nani kakuruhusu uingie humo ndani bila hodi? ZUWENA, usinipandishe mashetani. Usinipandishe mashetani kabisa. Kwa sababu mume wangu siku ya pili hii hajarudi nyumbani, umemfungia humo ndani. Halafu leo unaniambia niingie na hodi.
Mke wangu, nina mipango ya kibiashara na huyu dada, wala si mambo mengine.
Mipango ya kibiashara ndo mjifungie humo ndani siku mbili. Kwanza biashara gani zinafanyika humo ndani? Dada, kwa jinsi huyu mwanaume alivyo mahiri, siwezi kumwachia atoke hapa ndani. Tuna biashara zetu za siri. Zikiisha nitamruhusu arudi nyumbani kwako. Eti biashara za siri. Hivi wewe dada huogopi? Mume wa mtu unajifungia naye ndani, tena huna wasiwasi kabisa. Unajiamini nini wewe? Dada, mimi najiamini kwa sababu nina pesa. Alafu unamaliza mate yako bure tu kunipigia kelele hapa. Nitakuingizia milioni 5 kwenye akaunti yako, halafu upite hivi.
Usitoe macho mke wangu, chukua hizo milioni 5 ukafanye mambo yako nyumbani. Mimi niache, nitarudi.
Mama, zile mali alizoziacha kaka Adamu zinateketea na naamini hivi punde zitaisha, kwa sababu kuna kundi la watu lina njama za kumwibia ZUWENA afilisike, lakini yeye mwenyewe hasikii wala haambiliki. Sasa tutafanyaje mwanangu, kama mtu mwenyewe hataki kusikiliza ushauri wa mtu wala hataki mtu yoyote amshauri? Yaani kwanza nikikumbuka alivyonifukuza nyumbani kwake kama mbwa, hata sina hamu naye. Tumwache tu dunia imnyooshe, lakini natabiri atakuwa na mwisho mbaya yule dada. Alibadilika ghafla sana yule mtoto, sijui ni kitu gani ambacho kilimpata, na sijui kama anawakumbuka kweli wazazi wake huko kijijini. Amkumbuke nani wakati sasa hivi anajiita mtoto wa mjini? Hata kijijini kwa mamake na Matombo hataki kurudi tena kwenda kuwasalimia. Sikio la kufa halisikii dawa, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Tumwache tu dunia imnyooshe. Sisi tuangalie maisha yetu.
Jamani, kama mlivyomsikia meneja hapa, tumemsikia wote kwa masikio yetu mawili kwamba kampuni inaenda kuuzwa hii. Sasa kama kampuni inaenda kuuzwa, lazima tuweke mipango yetu haraka haraka, tupige pesa haraka ili kila mtu apite hivi. Tukichelewa hapa, kampuni itauzwa na tutatoka mikono mitupu. Hilo ndio jambo la msingi kwa sasa, kwa sababu wote tumesikia hapa kwa masikio yetu mawili. Meneja anataka auze kampuni yake na ametutamkia wote hapa tumesikia kwamba tukileta upuuzi anaweza akatuuza hadi sisi. Kwa hiyo tufanye haraka, tuibe hizo pesa, tugawane, tuondoke. Kwanza ametukosea sana kutuita sisi vimburunge. Hilo swala limeniuma sana hadi leo. Lazima tumpige parefu, tuibe pesa nyingi, tuondoke. Mimi mwenyewe kanikela sana kutuita sisi vimburunge. Waswahili wanasema kwamba ncha ya mkuki haipigwi ngumi, lakini sisi tujitahidi tuipige ngumi, tuuze ule mzigo store. Ule mzigo pale store una thamani ya shilingi milioni 500 kama nilivyotangulia kuambia. Sasa kuna mteja nimemwambia kesho aje aupige tathmini ule mzigo, atupe pesa, tuingizie pesa zetu kwenye akaunti, tugawane, tuondoke.
Bora tufanye hivyo jamani, maana tunadhalilika.
Hilo limekaa vizuri, Tumnyooshe.
Twende mahali tukapunge upepo, maana saizi umekuwa mali yangu, nimekuhawilisha, wewe ni wa kwangu.
Hakika mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi sana na mke wangu, lakini kwa sababu tayari ushamweka sawa, hamna shida, twenzetu tukale upepo. Hayo maneno unaoniambia binti ni kweli au unanitania?
Niamini mzee Makoti, nilichokwambia ni ukweli, tena ni ukweli mtupu. Mzee Zumbe hawezi kurudi leo wala kesho nyumbani kwangu. Twende tu nyumbani ukanipe raha mie. Hapa ninavyokwambia nimejaa pesa, nimemfumania na danga, wamenipa milioni 5, nimeamua niachane nao.
He, kama ni hivyo sawa, twende mimi nikale maisha. Bebi, leo nataka twende dukani tukanunue nguo, nikununulie nguo mpenzi wangu upendeze na wewe jamani.
Kweli nitashukuru sana mme wangu James jamani.
Lazima nijichachambue upendeze mpenzi wangu, si unajua tena wewe ndo my everything.
Yaani kumbe wababu ndo watamu hivi. Toka niwe na wewe nazidi kunenepa tu, yaani nanenepa, mashavu yananitoka kama napuliza moto.
Tena hapo bado nataka nikupe raha we mtoto mpaka unisimulie mtaani.
Ndio maana mimi nikamwambia kabisa yule mke wako kwamba sikuachi, sikuachi uondoke nyumbani kwangu. Yule si Zumbe yule, chaguo jipya la moyo wangu. Zumbe,